Tutakufa tena.
Na kama uko position Luo Nyanza, hama.
Eh, hawa.
Enda Western. Ama uende huko Mount Kenya.
Hatutakufa tena.
Luo Nyanza sisi tuko kwa tuko. Tunakufa, tunalala njaa, tuko tu, bora tuko, sisi tuko tu. Inatusaidia tusaidii, tuko. Raila Amolo Odinga hakutengeneza position bwana. Opposition si Raila. Sasa sisi tuko kwa serikali. Na mimi najua ati Saida Raila Amolo Odinga ndio Saida Raila ni mzuri. Asimame tena president 2027. Kwani sisi ni wanawake? Sisi ni wajinga. Tumechoka na siasa na sisi.
Eh, hawa.
Na hii naambia free. Si mnasema Wajaluo tupigage kura. Mnasema tupigage kura. Pesa tungepiga kura mzuri ilikuwa 2022. Na tukupiga. Uhuru alituambia msipige.
Eh, hawa.
Tuka relax. Hatukupiga. Lakini ya Ruto nakwambia free. Bwana wewe Mjaluo, si utaamuka asubuhi na mapema.
Huo we.
Na hakuna maandamano. Hakuna maandamano. Venye Kibaki alienda 10, maisha ikakuwa venye maisha ilikuwa ni hivyo. Tumekubali kuteseka, tumekubali. Ama hujakubali wewe? Umekubali, tumekubali.
Tuko serikali. Wacha watu wa Central pia wakufe.
Tumekufa kwa maandamano.
Hao pia wakufe pia.
Hakuna kabila imekufa kwa maandamano kama Wajaluo.
Eh, hawa.
Punda mwingine bado anakuja kutuambia ati hatuko. Wacha tu tukue hapo, hata kama kuna kitu tunakula, wacha tulale njaa. Tuko tu. Raila ameshikwa akafungwa miaka 8.
Robert Ouko amekufa. Badi Musanda amekufa.
Ouko akakufa Wajaluo.
Badi nani? Musanda akakufa.
Wajaluo wakakufa wengi juu ya siasa. Hadi sasa hivi kwa serikali, punda mwingine anakuja kutuambia hapa ati hatuko serikali. Kumpafu wewe.
Eh, hawa.
Sisi kwetu Wajaluo tunasifu vitu tatu tu peke yake. Ama nikiongeza moja ni 4. Tunasifu Mungu, tunasifu Raila Amolo Odinga, upende usipende, ukiishi Luo Nyanza lazima umsimu yeye, must msimu yeye. Number 3, Gor Mahia. Number 4, tunaogopa njaa. Asante sana.
Ongea dakika moja.